Usiogope, sawa? Maana yule bosi ni Muislamu na ni shehe pia, sawa? Usimuogope, yeye yuko sawa kabisa na ana moyo mzuri kweli. Kwa hiyo ukifika ukishamwambia maneno yako mazuri, anakupokea vizuri.
Yes. Hamna shida.
Sawa?
Eh,
Kwa mwanangu,
na mimi ni shehe.
usiogope mwanangu.
Karibu kijana.
Asante.
Bosi, habari yako bosi?
Sawa, habari kushinda.
Sawa bosi.
Uko wazima kijana?
Ndio wazima.
Wazima?
Basi.
Ah, si tupo.
Asante.
Eh, na.
Bosi, yule mfanyakazi ambaye uliniambia nikutafutie, nimeshampata ndio hapa.
Eh. Sawa kabisa.
Eh.
Okay, nashukuru kidogo.
Haya bosi.
Eh, tupo kijana.
Asante.
Eh, tupo.
Asante sana.
Eh,
Sasa
na
huyu rafiki yangu sijui kama namfahamu huyu.
sawa, huyu kijana nampata.
Eh.
Eh.
Sasa mimi juzi juzi amenipigia simu, ananiambia kwamba eti anatafuta kijana wa kazi.
Mm.
Sasa ndio mimi hapa.
Sawa kabisa. Mhm.
Eh.
Ah.
I see.
Sawa, ulikuwa unataka kama kazi gani sasa kijana?
Mwanaume achaguagi kazi mzee.
Achagua kazi.
Ndio.
Sasa hapa kuna kazi ya kuwa unafanya usafi hapa na kuwa unamsaidia kama mama yako usafi ndani humo. Sasa ubaya mimi kijana, mimi ni mtu wa masafari safari. Mimi nafanya kazi Marekani huko. Kwa hiyo sijui hiyo kazi utaiweza kushirikiana na mama yako.
Ah, mimi nina uwezo mzee.
Unaweza kabisa.
Eh, sana mno.
Huna mbambamba.
Hapana.
Ah, sawa kabisa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kijana, kazi ambayo ipo ndio hiyo.
Nashukuru mzee.
Ah, sawa kabisa.
Eh. Sawa sawa.
Umeshampata bosi?
Ah, bosi nimeshapata.
Yupo fresh.
Eh, huyu kijana nikimwangalia akili zake naona labda yuko fresh.
Eh. Sawa.
Eh, vipi wewe?
Mimi huyu nimeishi naye miaka.
Eh.
Namjua Mungu.
Ah, sawa kabisa.
Namjua. Eti. Hata usiwe na hofu naye.
Yaani kama unamjua, yani hofu ni hamna kabisa.
Sawa bosi.
Eh, atapiga kazi. Eh, anaitwa nani jina hiyo?
Haina shida bosi. Jina anaitwa Haikuhusu.
Eh. Ah, Ah, haikuhusu.
Haikuhusu.
Eh, yaani mimi naitwa Haikuhusu mzee.
Haikuhusu.
Ah, sawa kabisa.
Eh.
Ndio jina lake au bosi utalisahau?
Kuna namba kijana. Ah, hamna. Hamna.
Haya haya.
Eh, sawa.
Fresh tu.
Uko utokako?
Hawajambo.
Wazima wa bi mkubwa mzima.
Wazima. Mzima.
Anasemaje?
Ah, sina mpangilio mingi.
Eti. Nimekumiss maji. Mbona unacheka sasa? Kijana kuja, mimi naomba nimekumisi.
Ah, umenimisi afu mume wangu akitukuta.
Na mimi hawezi kutukuta.
Amna, sio poa.
Niahidi lini sasa?
Labda siku nyingine.
Kama lini? Kwa maana kusema siku nyingine, kesho penyewe ni siku pia.
Ah, hata kesho ikiwezekana hamna shida.
Muda gani hivi?
Tufanye hata saa 5, saa 5 atakuwa hayupo.
Saa 5 usiku au alfajiri mchana?
Mchana. Eh.
Sasa mimi nitajifanya hata mara moja tu kwa siku.
Hamna, haiwezekani kipenzi.
Eti da. Mtoto ameniumiza kweli.
Kesho utakuja basi.
Wala kanisa.
Walai nitakuahidi.
Basi niage basi niamini kweli nilichokisema ni sahihi. Nani huyo tena?
Mbona vipi baby?
Sitajua nani huyo nadhani mke wangu ameingia ndani.
Sasa wewe hujaniambia.
Ngoja tuangalie. Aliniambia nasafiri, sikujua. Ngoja tuangalie kwanza. Mke wangu nakuja. Mke wangu tupo. Jambo vipi?
Poa. Mama, mbona uko hivi?
Kifua kinaniuma. Hebu niletee pale dawa yangu iko pale hivi. Naomba kwanza dawa yangu ninywe kwanza moja.
Haya.
Siamini kama nimeweza huyu mwanamke. Da. Nimeweza kweli. Ese.
Mama, vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Za huko.
Tumia ni nzuri.
Uko poa?
Uko poa. Kunywa angalau upate nafuu.
Nakwambia kifua kinaniuma tu.
Tumia sasa hiyo dawa itakusaidia.
Sio chungu sana kwa maana dawa chungu waga naogopa kweli.
Wewe mtu mkubwa, haitakiwi kuogopa dawa. Wewe tumia tu hiyo dawa, itakusaidia.
Basi. Kwa vile umeniambia hivyo haina shida na nitatumia. Mbona nicheka mke wangu, shida nini?
Amna, nakumbuka tu mambo ya kijijini kule.
Sija kama umeniwekea dawa au umeniwekea sumu kwenye dawa.
Amna, mi siwezi.
Hamna. Sawa kicheko hicho.
Maana nikutabasamu. Wewe tumia hiyo dawa.
Kuna nini huko nyuma? Kuna nini?
Amna, amna kitu. Kunywa yote.
Inatosha, nitakunywa baadaye.
Haya.
Niambie sasa.
Sina usemi, ila tu nimechoka.
Nilikumisi endapo kipindi ulikuwa hapo.
Nimekumisi pia.
Kweli? Nafurahi kusikia maneno yako. Sasa hivi wanaendeleaje?
Unaendelea salama tu.
Vipi kwa kijijini, mvua inanyesha nyesha au ndio kabisa hamna?
Sasa hivi ni jua tu kali.
Ni jua.
Yaani wanahangaika tu.
Kuja kufanya kitu kimoja mke wangu, nimepata wazo.
Kitu gani?
Kama Jumatatu hivi, je tuingie sokoni kwa maana wale najua ni wazee wetu sote na wametuzaa. Unaona? Tuingie Jumatatu sokoni tufanye kuemelea kama mavyakula hivi tuwapelekee nyumbani. Au unaoneje ile wazo mke wangu?
Ni wazo zuri kwa kweli mume wangu.
Ni wazo zuri eti?
Nimelipenda sana.
Sana. Nafanya mimi kusikia hivi kama nipende hilo wazo.
Asante.
Kwa tufanye hivyo Jumatatu alfajiri tuingie sokoni tuemee chakula tuwapelekee wazee angalau hata nyumbani tu wakae.
Basi ndio maana nakupenda.
Nami nakupenda sana, yaani nafurahi sana kusikia maneno yako kama hayo. Nafurahi sana maradufu. Hiyo sio kama unanichiti pembeni mkangu nikajua au nikasikia tetesi za chini kwa mke wako anakuchiti. Sitakuacha salama. Sikuachi salama kabisa na wewe bwana wako wa pembeni. Kumbuka tulikotoka. Nakumbuka nimekutoa kijijini sana mpaka kufikisha hapa mjini.
Hamna mume wangu, mimi siwezi kufanya hivyo, labda wewe.
Mimi siwezi. Na naanzia wapi? Mpaka kufikia kuchiti.
Nakuamini.
Unaniamini, nami nakuamini pia. Ile sija katokea siku baina yangu mimi na mmoja wetu akaenda kushoto. Sijui hiyo siku yaani kitatokea nini tu. Au hiyo siku wazee watatuambia nini? Unaona? Kwa maana paka kufikia wazee kuniamini mimi kutoka kijijini kuleta hapa mjini, wameniamini vya kutosha.
Mimi sitaki kutokea.
Unaona? Wanajua mwanao ameolewa mjini. Unaona? Basi haina shida.
Hii ndio kazi sasa hii.
Sawa sana.
Utakuwa unafanya kazi hii.
Weka sana.
Utakuwa na safisha safi.
Ehe.
Kwa hiyo vijana ndio kazi yako hii. Angalia sehemu sijui inafaa.
Inafaa.
Ehe.
Na hapa ndio kwako hapa.
Na hapa ndio kwangu. Kwa sababu nimeamua tu nikuhamishe kazi. Sijui kama utaweza.
Mimi naweza mimi hapa mbona? Mimi naweza kabisa hapa. Mzee, mimi nakuahidi. Mimi mwanaume mimi nakuahidi kabisa.
Sawa.
Lazima niweze.
Na mimi nataka kijana wa hivyo sasa. Ambaye anaweza kazi.
Mimi naweza mzee. Niamini.
Kwa hiyo Kwa hiyo jina moja ni jina.
100%. Mimi naitwa Haikuhusu.
Magusu.
Haikuhusu.
Haikuhusu.
Ndio.
Sasa kijana, kama mazingira umeyapenda, kwa hiyo nitakuwa nakulipa kwa shilingi ngapi kwa kila mwezi?
Siwezi kuongea na wakati sijamaliza mwezi. Hebu ngoja kwanza nichape mwezi huu.
Mmoja.
Ndio nitakwambia bei.
Sawa, hakuna noma kijana. Kijana jitahidi basi.
Haya, hamna shida.
Jitahidi kabisa. Usije ukaniangusha.
Hamna shida mzee.
Nashukuru kijana. Kijana natoka.
Haya, Hamna shida mzee.
Ila kazi.
Shida nini? Sasa nisogea bila sababu. Mimi hata sikujui, sikufahamu. Eh? Mimi sikufahamu. Mimi sikufahamu kikweli. Sasa usiniache mazungumzo hadi tushikane mikono.
Shwari kwema? Kama kawa. Kama kawa zako. Shida nini? Mangu naosha mizigo naelewa tena. Naelewa kodi mwanetu.
Nielewe kodi basi.
Eh. Sita mara tano na kuhusu mwanangu.
Blaza.
Oya.
Vipi 6 mara 5 maana yake nini?
Nilikuwa maisha na miaka 30 hiyo, kwa maana kwa mwanafunzi jamaa amevaa uniform ya shule hiyo. Hayo ndio pamoja mwanetu. Hayo no.
Ya kuzalaulika, nyota ya kuzalaulika.
Dada bado mzima?
Mzima, karibu.
Asante. Huyu jamaa yupo?
Huyu jamaa ametoka kidogo, yupo hapo kwa nyuma.
Anafanya nini?
Labda akajipumzisha. Siwezi jua Kwani kuna shida?
Sawa. Nilikuwa na shida naye kidogo.
Yupo hapo kwa nyuma.
Haya.
Karibu.
Asante. Oh. Mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Safi.
Mbona umetulia hapo?
Ah, mimi nimetulizia hapa tu. Si unajua kazi nishamaliza.
Ah.
Nimeshapiga.
Sawa, lakini bosi hakusumbui?
Ah, bosi anisumbui.
Sawa basi, ukweli jamaa wangu usiogope. Unaweza kuwa unasumbuliwa afu unakataa kusema.
Hapana tu.
Sawa. Ila vipi mambo yanaendaje?
Nasema mambo yanaenda fresh lakini ninazojifikiria kwenye kichwa hiki.
Sawa.
Sijui mimi nina nukusi gani hadi mimi sielewi.
Kwa sababu gani?
Sijui kama mimi nitaweza kazi.
Ni mkali sana.
Sana mno.
Kwa hiyo ukali wake labda anakusimanga chakula au anakutesa kwa ajili za zile kazi zake zile.
Hapana, mimi hata sijui. Unaona labda ukuta labda sijaosha hata nanili kidogo, hata sijafagia. Ye makelele tu. Hata mimi simuelewi.
Yaweza kuwa hakutaki.
Sasa kama hanitaki mimi nitaenda wapi sasa?
Ila kwa hapo tufanyeje hapo?
Hapo. Sasa kufanya nini sasa? Hapo lazima mimi nivumilie sasa tufanyeje?
Fanya kitu kimoja. Wewe vumilia baada ya siku 2, sawa?
Sasa mimi hapa nakaa na mawazo sijui nifanyeje. Je, nawaza kurudi kijijini na hata kama nikirudi kijijini niende kule bila hela. Mwisho watasema kwamba mimi nilikuwa nazionga mimi.
Tufanye kitu kimoja. Sawa? Twende kule kazini ambapo unafanya. Ukaangalia angalia kama kifano kazi ikishapatikana ambayo unaipenda, mimi nitaongea naye bosi. Hizi kazi za ndani ndani hizi mwisho utaitwa mkomba mboga. Sawa? Fanya kitu kimoja sasa, tuendeko kule nikakuonyesha kazi ambayo naifanya. Ukiipenda basi nitaongea naye bosi. Au vipi hapo?
Hapana, mimi siwezi kutapatapa. Mimi lazima nipige kazi.
Sasa utaendelea hadi lini kuteswa?
Mimi siwezi.
Na kazi za ndani ndani kama unavyojua. Mara honi nilimkuta chumbani, mara nimekuta jikoni, zote hizo unakubali nazo?
Najua maisha bana kubadilika. Sasa hivi ni wakula, yani mimi sasa hivi nalalaga nje. Yaani nakwambia kazi. Yaani nakwambia na mimi yani hapa najishangaa hadi muda huu yani
Mimi boss aliniambia.
Ningelijua mapema jamaa yangu. Ningekaa kijijini bora tu nikawa napiga bangi tu bora. Sasa hivi nimeachia kabisa, labda sasa hivi labda atakuja kuheshimika, kumbe ndio nazidi kudharaulika na mwanamke, kudharaulika sana.
Mimi boss niongea naye kipindi kile kwa nzuri. Na napenda watu, sawa? Leo hii tena niambia wewe kwamba hivi anakutesa na kunyanyasa, yani haieleweki.
Ndio hivyo bana, ndio hivyo, lakini sasa iwe siri yako lakini.
Wewe haina shida. Haina shida. Kwa kufanya kama nilivyokuambia basi.
Hamna shida.
Twende kwa kule kazini ukanicheki cheki kidogo, si unajua? Bado hujafika huko, nikuleta tu kwa bosi. Nikafu tukatulia hivyo hivyo. Kwa hiyo twende kwa sawa?
Haya twende.
Nyota ya kuzalaulika, nyota ya kuzalaulika, nyota ya kuzalaulika.
Oh, karibu mwanangu.
Asante sana.
Karibu kitu.
Asante.
Karibu sana, jisikia huko.
Asante. Aisee.
Sasa jamaa wangu, ndio napofanyia kazi kama nilivyokuambia.
Ah, panaonekana kabisa ni pazuri mno aisee.
Kwamba ni pazuri. Pamekuvutia?
Aisee, mimi nipapenda sana mno. Yaani sasa nimepakubali.
Sawa. Sawa. Sasa kama nilivyokuambia, wakati tunafanya wafanyakazi wawili tunafanya kazi, lakini mwingine anazingua zingua sana. Ndio maana nikwambia kwamba kama hiyo kazi inakufaa unaweza ukaifanya. Sawa.
Sawa sawa. Bado nashangaa rafiki yangu. Sinajua yani hapa vitu vigeni kwetu.
Umeshafika babu, umeshafika.
Ah,
Usishangae shangae wako umeshafika, sawa?
kwa kweli.
Kwa hiyo vipi kazi unaiweza?
Ila si hadi wewe umesoma labda, unajua mimi sijasoma, sijawahi kusoma, hata kama darasa la kwanza sijawahi kwenda. Vipi? Naweza kuruhusiwa?
Sio kwamba eti hadi umesoma. Maana hii kazi ni ujanja wako mwenyewe, sawa? Na sio kwamba eti hadi uwe na degree.
Hapana.
Hapana. Hii kazi ni hata wewe unaiweza hii kazi. Mbona kazi nzuri sana. Maana unahudumia watu, wateja wakija unahudumia hivyo.
Sio kwamba tunatoka hapa si unaenda nchi nyingine. Ah ah, hamna, uko hapa hapa umetulia.
Ndio maana kila siku mnanawiri, mnapendeza sio washikaji. Sasa kama sisi tushakuwa kama walinzi, yani sasa kama sio walinzi tushakuwa kama mgambo. Ila sasa cheki sasa hivi je, umetulia. Eh?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Aisee, pazuri mno na mimi nimekupenda, lakini sasa